Kuanzia maeneo ya kuanzia Mbalizi kuja mpaka maeneo ya Senjere mpaka haya maeneo ya kuja huku Tunduma, kwamba ni maeneo ambayo kwa kweli kumekuwa kukitokea matukio ya ajali ambazo zimekuwa ni mbaya, ambazo zimekuwa zikisababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi. Lakini vile vile ni kufuatilia ule mpango kazi ambao nilikuwa nimeelekeza kwamba tuufanye katika maeneo haya ya miteremko ili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei. Nilielekeza kwamba katika maeneo ya milima magari yapitishwe kwa awamu, kwa maana kwamba yanapokuja maroli wanayasimamisha, wanayakagua, alafu wanatoa elimu kwa madereva kwamba sasa mnakwenda katika maeneo ya miteremko, kwa hiyo ni hatari, wachukue tahadhari kubwa. Wakati huo tunapitisha magari ya abiria. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba roli lina ferry brake, likisha ferry brake linakwenda linagonga yale magari ya abiria. Kwa hiyo tunasababisha vifo vya watu wengi pamoja na majeruhi. Kwa hiyo napita sana eneo hili ili kuweza kukagua kuona kama hayo niliyoelekeza yanatekelezwa. Vile vile katika kituo chetu cha Mpemba nilielekeza ufanyike ukaguzi wa magari wa maroli yote yanayotoka Zambia kuingia nchini kwetu. Kwa hiyo ndio maana unaniona mara kwa mara nakuja katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Na utakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 tulipata matukio makubwa ya ajali katika eneo hili. Kwa hiyo hatupendi hayo matukio yaweze kujirudia, lakini nimeona utaratibu unaendelea vizuri, kwa hiyo naamini tutaendelea kuwa salama.
Changamoto kubwa ya hivi sasa ni madereva kuzungumzia vitendo vya rushwa, lakini pia wakati mwingine pia kucheleweshwa pale wanapokuwa wamewekwa chini ya ulinzi, wakati wakikaguliwa ama pengine wanapobainika kuwa na makosa. Masuala haya pengine kwa ujumla wake ni yepi maelekezo ya jeshi la polisi kuhusiana na swala la usalama barabarani, hasa kwa kutokana na changamoto hii?
Hili suala la rushwa kwa kweli tunachukua hatua kali sana. Hata kwa askari tumezungumza nao, tumeshatoa maelekezo kwamba askari yeyote wa kikosi cha usalama barabarani anayejihusisha na vitendo vya rushwa hana nafasi katika kikosi na ndani ya jeshi la polisi, na kwamba tutachukua hatua kali kuhakikisha kwamba wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa tunawaondoa na kuwachukulia hatua za kinidhamu na za kisheria. Kwa hiyo hilo tunaendelea kutoa elimu kupitia mabaraza yetu ya askari na kupitia njia mbalimbali kwa kushirikiana pamoja na wadau na vyombo vingine vya serikali ili kuhakikisha kwamba rushwa inaondoka katika kikosi cha usalama barabarani na vile vile katika taasisi zingine zote za umma. Hili suala la kucheleweshwa, mimi mwenyewe niko kwenye kamati ya kitaifa ya kufuatilia vikwazo vya kibiashara ambavyo sio vya kiushuru, lakini nia kubwa ni kuona kwamba usafirishaji au wafanyabiashara basi wanapata huduma haraka, wanafanya biashara zao. Kwa hiyo tumefanya ziara, tumepita mkoa wa Lindi, tumekwenda Mtwara, tulikuwa mpakani eneo la Mtambaswala, tumezungumza na wenzetu wa Msumbiji, tumezungumza na wafanyakazi au watendaji mbalimbali wa idara pale Mtambaswala. Tumetoka pale jana tulikuwa Kasumuru, tumetoka Kasumuru tumezungumza na wenzetu wa Malawi, na leo tuko hapa Tunduma. Vile vile tunaendelea na vikao na wenzetu wa Zambia pamoja na idara za serikali ambazo zinasimamia hapa mpakani. Lakini nia ni kuhakikisha kwamba vile ambavyo ni vikwazo vya kibiashara tunaviondoa. Kwa mfano suala la usimamishaji wa haya maroli ambayo yanakwenda nje ya nchi. Tumeelekeza kwamba badala ya kusimamishwa kila mahali katika barabara zetu, sasa yatasimamishwa katika maeneo ya mizani. Askari wetu watakuwa pale pale ndipo yatakaposimamishwa, pale ndipo yatakaguliwa. Kama ni madereva ndio watapimwa ulevi katika maeneo hayo. Tutawasimamisha tu njiani kama tutakuwa na taarifa zinazoonyesha kwamba labda hayo magari yamehusika katika uhalifu au yamefanya ajali za barabarani au yamefanya makosa ya usalama barabarani. Lakini zaidi ya hapo, hayo magari hayatasimamishwa, yatasimamishwa tu katika maeneo ya mizani ili kuhakikisha kwamba wanapita haraka bila kucheleweshwa barabarani. Ukizingatia kwamba nchi yetu sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa kati, tunakwenda kwenye kuwa nchi ya viwanda, na kama watacheleweshwa barabarani basi ina maana kwamba tutakuwa ni kikwazo. Kwa hilo tunajaribu kuliondoa kwa kiwango kikubwa sana. Na kingine ambacho tunapambana nacho sasa hivi ni ajali za barabarani. Tunahakikisha kabisa kwamba ajali za barabarani zinadhibitiwa kwa kiwango kikubwa. Kama nchi ina ajali za barabarani, hakuna mwekezaji atakayekuja kuwekeza katika nchi yenye ajali. Malighafi hazitaweza kupita. Hata mazao yatakayozalishwa kutokana na viwanda hayataweza kuwafikia walaji, kwa sababu ajali zikiwa nyingi barabarani, watu wataogopa kusafiri na watu watashindwa kufanya kazi zao. Hata mwekezaji, hakuna mwekezaji atakayekuja kuwekeza katika nchi yenye ajali. Hata watalii hawezi kuja katika nchi yenye ajali. Kwa hiyo kama jeshi la polisi, kama kikosi cha usalama barabarani, tunapambana kwa nguvu kubwa ili kuhakikisha kwamba ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa, na mafanikio yapo. Niseme tu kwamba hali yetu ya usalama barabarani inaendelea kuimarika, ajali zinaendelea kupungua. Kwa mfano, kwa kipindi cha miezi mitano kutoka Januari mpaka mwezi wa 5 mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, tumepunguza ajali sasa hivi kwa 27%. Kwa hiyo naamini mpaka mwezi wa 5 tumeshapunguza ajali kwa 27%. Kwa hiyo mpaka kuja kufika mwishoni mwa mwaka tutakuwa tumepunguza ajali kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea vizuri. Na kwa mfano tarehe 21 kwa nchi nzima zilitokea ajali mbili tu kwa nchi nzima, na ajali zenyewe ni ndogo, gari kwa mtembea kwa miguu na gari kwa mwendesha pikipiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa nchi kubwa kama hii yetu kupata ajali mbili kwa siku ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niseme tu ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa. Ndio maana umeona nilikuwa nawapongeza hao askari wetu na kuwatia moyo ili tuendelee kupambana na hizi ajali za barabarani na tuweze kutoa huduma bora kwa mteja, kwa maana kwamba sasa askari wa usalama barabarani ndio tuwe kimbilio. Tuwe kimbilio. Mtu akimuona askari wa usalama barabarani basi amkimbilie ili aweze kumsikiliza na kumpa huduma. Na tunachotaka kujenga zaidi ni watake madereva badala ya kuwaogopa askari wa usalama barabarani wazingatie sheria. Wakizingatia sheria hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi barabarani. Wale wanaoendesha vizuri hatuna matatizo nao, lakini wale ambao hawataki kufuata sheria wale tutawachukulia hatua. Operesheni yetu ya nyakua nyakua inaendelea tena sasa hivi ni kwa kishindo, nyakua nyakua kwa kishindo. Kwa hiyo wafate sheria ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama barabarani. Hatuwezi kukubali Watanzania waendelee kufa, Watanzania waendelee kujeruhiwa. Tunataka sasa tujenge nchi yetu ya kiuchumi, tuweke viwanda, tusonge mbele. Nyakua nyakua kwa kishindo. Nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva asiyefuata sheria, nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva mlevi, nyakua nyakua kwa kishindo. Anaye overtake ovyo, nyakua nyakua kwa kishindo. Kwa hiyo nataka huo ndio uwe mwelekeo wetu. Tuendelee kutoa elimu kwa madereva na wale ambao hawataki kufuata sheria tuchukue. Asante sana. Awi! Awa! Awi! Wazi! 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 Nyakua nyakua kwa kishindo. Nyakua nyakua kwa kishindo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.